Shule nyingi za msingi mkoani Geita zinakabiliwa na tatizo kubwa ama matatizo yanayofanana. Na ukiangalia katika matokeo ya mwaka huu ya darasa la saba, asilimia 90 wamekuwa watoro wa kuweza kufanya mitihani. Na hii inachangiwa na wazazi, hasa jamii ya wafugaji na wakulima ambao wamekuwa ndio chanzo kikubwa cha kusababisha mporomoko wa elimu.
Mazingira haya ni mazingira ambayo tunapakana na pori kubwa. Pori hilo ambalo linakusanya jamii kubwa ya wafugaji. Kwa hiyo vile vile mazingira ya wafugaji yanaathiri sana katika mahudhurio ya watoto.
Tatizo lao kubwa ni ule umbali kutoka kwenye familia, na wengine kwamba wanakuwa ni wakuu wa kaya, maana watafika huku shuleni wamechoka, kwa maana anapotoka hapa shuleni au anapokuwa nyumbani inabidi aache ameandaa mazingira ya kuweza kupata chakula.
Jumla ya wanafunzi waliofanya mtihani ni 26,705 na wasiofanya 431 sawa na asilimia 90. Na katika matokeo mkoa wa Geita umeshika nafasi ya 6 kitaifa. Walimu wanazungumziaje matokeo ya mwaka huu ambapo inaonyesha kwamba mkoa wa Geita umefanya vizuri?
Mwaka huu tumekuwa katika nafasi mbaya kimkoa katika matokeo ya darasa la saba.
Si mazuri sana kwa maana kwamba ukilinganisha na mwaka jana ilikuwa ni asilimia 96, sasa hivi imekuwa 97. Shule kama shule imepanda kwa asilimia 1.
Wanafunzi wanaotegemea kuingia darasa la saba mwakani wanaiomba serikali waboreshe mazingira ya kujifunza.
Kama si darasa la sita tunaotegemea kuingia darasa la saba, tunahofu mazingira yetu, tunaweza tusifanye mitihani zetu vizuri.
Sisi tungeomba, kama mimi ni mwanafunzi nayefanya mtihani wa kuingia darasa la saba au nayefanya mtihani wa kuingia darasa la tano, tungeomba serikali ituletee walimu wa kutosha.
Walimu wanaona kuwa wanaweza kufanya vizuri zaidi ya shule za binafsi iwapo changamoto zao pia zitatatuliwa.
Hatulipi madai yetu. Kwa mfano mimi kama mimi ninadai serikali toka mwaka 2011 nimepandishwa daraja mpaka sasa hivi sijalipwa hela yangu. Nadai serikali milioni 3,216,000.
Shule iliyoongoza kitaifa na kimkoa ni Waja. Walimu hapa na mazingira mazuri yanayomfanya mwalimu avutike katika kazi zake.
Walimu wamefanya kazi kwa bidii, walikuwa committed, yani walimu wanajituma. Okay? Kwa hiyo walimu kwa committed imefanya watoto kufanya vizuri.
Wamekuwa wakiwafundisha asubuhi, wakiwafundisha usiku. Kwa hiyo ndio maana wameweza kupata matokeo ambayo ni bora kabisa.
Hata hivyo, wazazi hasa watoto wao wanaosoma shule za serikali wameomba hatua za haraka zichukuliwe, hasa kwa wazazi wanaokwamisha juhudi za serikali za kuhakikisha watoto wanapata haki ya kusoma.
Naomba serikali ichukulie hatua kali kwa wazazi ambao wanawafanyisha kazi watoto wao. Tena ikiwezekana kama kutaweza wakaweka hata faini walipishwe ili waweze kuwajibika kuwapeleka watoto shule wapate elimu, ili kizazi kijacho kiwe na watu wenye elimu, tupate madaktari, tupate walimu wazuri.
Afisa elimu mkoa wa Geita Efrasia Buchuma amezitaka halmashauri kuhakikisha inatenga bajeti ya elimu kupitia vyanzo vyake vya ndani vitakavyosaidia kupunguza matatizo ya sekta ya elimu mkoani hapa.
Halmashauri zingeweza kutenga katika bajeti zake za kila mwaka, katika fedha za maendeleo, lakini pia katika own source, fedha za ndani za halmashauri, waone uwezekano wa kutoa kipaumbele katika elimu. Mimi naamini kabisa kwamba halmashauri bado hazijatoa kipaumbele katika elimu. Wanaweza kuwa na own source ya kutosha, lakini usikute hata shilingi inakwenda katika idara ya elimu kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu. Kwa hiyo bado kwa kutumia vipato vya ndani wanaweza wakakarabati madarasa, wanaweza wakakarabati madawati, wanaweza wakatengeneza madawati kwa ajili ya shule zao.
Pamoja na mkoa wa Geita kushika nafasi nzuri tu ya 6 kitaifa katika matokeo ya darasa la saba, lakini wadau wa sekta ya elimu wanaona kuna mabadiliko yanahitajika katika sekta ya elimu kuhakikisha vitendea kazi, miundombinu shuleni na mazingira rafiki kwa wanafunzi yanakuwepo.